Mwanamke, mimba, tumbo lako na viungo vyako vya uzazi vina vita, Na hii ni vita, Na washindi ndio sisi.
Woman, pregnancy, your womb, and your reproductive system, they have war. And this is war. And we are victorious.
Sema hii ni vita na washindi ndio sisi.
This is war and we are victorious.
Ni vita.
It is war.
Shetani hapigani na mwanamke kama mwanamke,
Satan is not working war with a woman as a woman.
Anapambana na viungo vya uzazi,
Is fighting with the reproductive system.
Anapambana na viungo vyako, Anapambana na mtoto aliye tumboni, Anapambana na viungo vinavyoweza kuleta mtoto.
Is fighting with your organs. Is fighting the child in your womb. Is fighting the organs that are going to bring the child.
Ndani ya viungo vya mwanamke Mungu ameweka alama ya kuongezeka
In the organs of the woman, God has put the mark of increase.
na ameweka alama ya kuzidishwa.
And he has put the mark of multiplication.
Lakini adui pia anapambana, anatoa alama ya kuongezeka, anaweka alama ya toa,
But also the enemy is fighting. He removed the mark of increase. He put the mark of subtraction,
alama ya gawanya.
The mark of division.
Leo kwa jina la Yesu, kila alama ya shetani naifuta kwenye maisha yako.
Today in the name of Jesus, every mark of the devil, I erase it in your life.
Alama ya toa naifuta kwenye tumbo lako.